Circumstances with my husband passing away.
Ikiwa ameona viatu si yangu, mtu mwingine mchunguzi wa kesi aje aseme ni yake. Sasa naona nimedhulumika kwa hapo. Lakini kama ni shahidi, hakuna mtu aliyesema ameniona.
For the first time since his arrest, prosecution and conviction, Ali Babitu Kololo accepted to grant Case Files an interview, breaking his long silence over a trial that saw a country going to war in a neighboring country, whose effect has seen more than 3,000 Kenyans die in the hands of Al-Shabaab terrorists. Now in Malindi prison, Kololo says he was going about his business when he was confronted by gang-toting mean-looking individuals.
Nilikuwa kazini mimi huko, nilikuwa nimeenda kupasua mbao za. Nilienda kabla ya fundi yangu hajaenda, mimi nilienda mimi peke yangu. Sasa kufika kule kitu kama saa 5 kuelekea saa 4. Saa 5 6 hapo kabla saa 7. Kaja nikavamiwa na jamaa wengine, ilikuwa kama tarehe 7. Walikuwa ni ukiangalia mzuri kama wawindaji haramu. Wakachukua power saw zangu na vitu yangu. Hakuna mtu aliongea na mimi, nilikuwa na viatu vingine Caterpillar, wakachukua hiyo wakapigilia mpya ambayo tulikuwa nimenunua na shilingi 7,500 hii. Wakachukua hiyo wakapigilia kwao. Hakuna mtu alinipiga, walinichukua na sikujua wananipeleka wa. Kaenda nao muda sana watu kuanzia kitu kama saa 4 mpaka saa 5. Saa kama saa 9 hivi. Kafika ukambia wengine huko ndani ya pori. Sasa kawa wanatubebesha mzigo wale watu walikuwa na pembe ndefu wananibebe. Siku ya kwanza tarehe 7 hiyo, tarehe 8, tarehe 9.
Kololo says they had walked for several kilometers when they heard the sound of a plane.
Kuna ndege imetoka, sikujua ni ndege ya serikali na pahali ilikuwa ni jangwa na sijui kama ni ya jeshi, lakini ndege ndio ilitokeze. Sasa ilipotokea ile ndege kila mtu alikimbia. Wao walikimbia, walikula kona na mimi nikakula na sikurudi tena nyuma, mimi nilikimbia. Ilikuwa kitu saa 9, sijui nakimbilia wapi kwa pori. Mimi nilikimbia sana.
Kololo claiming he will later get to a town in Lamu where he sought assistance.
Kuna mzee mwingine anaitwa Bunu, nikafika kwake na sikuwa mtu mbaya, nikamwelezea ile nilipata yote, nikamwelezea ule mzee. Siku hata nimelala nikamwelezea ile ile nimefika, nimemwelezea mzee, mimi nimetoka pale fulani, nilikuwa hivi na hivi na hivi, kwa hiyo nimetafuta usaidizi. Na nimeambia kwa ni saidi mbali. Kwa lala asubuhi uende utafute usaidizi. Sasa mimi nimelala pale ule mzee, nimekaribishwa, nimekunywa chai, hata pale kulala nimepewa, nimelala. Asubuhi saa 1 ndo nimetoka kwa ule mzee ili niende nitafute usalama wapi? Huko Mkokoni. Sasa kufika huko Mkokoni nakutana na wale askari rungu walikuwa barabarani wawili. Wakanielezea mambo ile imewapata na mimi pia nikawaelezea. Tukashirikiana sababu nienda town kupata kalao usaidizi. Na mimi nisaidike kwa sababu mimi nimevamiwa na huko pia nimesikia. Na kama nilikuwa najua kuna kitendo imetendeka kule namna hiyo, mimi singeenda sababu ningejua tu angenekele. Nikasema ni basi hapo hapo tu amenirukia, anasema mnyama huyo ashikwe. Kwenda tu hakuna pale naenda, kuna gari ya jeshi niliwekwa ndani, kuwekwa ndani mpaka kwa polisi. Nikaenda nikapigwa siku karibu 4.
But Kololo admits working at the Kiwayu Beach Resort Hotel where Jude and David had put up for the fateful night.
Hiyo hoteli wakati ambaye nafanya kazi sio siku hizo. Mimi nimekaa nilikuwa nikifanya kutoka 0, mimi huko 010 ndo nilifanya. Na hii maneno hii imefanyika 010, 010 hiyo nimeondoka kutoka mwezi wa kama 11, 10 hapo mwezi wa 10 nilikuwa nimeshaenda zangu. Sababu mimi sikuandikwa pama, nilikuwa nikibarua nikijisikia nifanye, nikisiposikia. Na hiyo ile nimeondoka karibu mwaka moja. Sasa siku hata nimeondoka siku hiyo hiyo. Nimeondoka kwa hiyo kambi, ndio siku ya pili yake nikaleta hawa watu hapana. Sikuwa area hiyo muda wa mwaka moja. Huko kwetu na huko ni mbali.
Then why did police investigators single him out for the kidnapping and murder of the guests at the Kiwayu Beach Hotel?
Wananiuliza mzungu yuko wapi na watu wako wapi? Sasa mimi naambia mzungu ni mimi simjui na watu pia siwajui. Waliandika vile wanataka, mimi hata sijui kwamba kusoma, wanaandika ile kitu wanataka kufananisha ili waweze kunidhulumu. Hiyo tu peke yake, sababu hiyo ile sio mimi peke yangu nafanya kazi. Kuna hiyo hoteli kuna watu wengi walifanya kazi na wakaenda zao.
Babitu claims he was under duress when he was forced to pen a statement. He claims police officers who arrested him just wanted to have someone pinned for the murder of the British national and the kidnapping of his wife.
Na kama ni nyayo hiyo viatu si mimi peke yangu navaa Kenya wala Somalia wala Tanzania wala sifanyi na kampuni ya Bata. Nauliza namna hiyo na wakasema kweli viatu sio yake. Mahakama ikiwa imeona viatu si yangu, mtu mwingine mchunguzi wa kesi aje aseme ni yake. Sasa naona nimedhulumika kwa hapo. Lakini kama ni shahidi, hakuna mtu aliyesema ameniona.
Mama mwenyewe yule ametekwa nyara, ndio ushahidi ule wa macho kusema, ambaye akaweza sema huyu mtu ni kweli yeye ndio alitenda hiki kitendo. Ni yeye. Yeye alisema sio kati ya wale watu walibeba mwanangu na mimi akaniteka nyara.
But not one that I saw. I never saw this man. But he's now in a prison somewhere. I don't even know where he is, Jane, actually. But none of the other pirates, criminals, have been brought to justice.
But a court sitting in Lamu will hear none of that. Lamu Senior Principal Magistrate Johnson Mungut told Babito he was not an innocent man, while admitting there was no direct evidence placing Ali Babitu Kololo at the scene of the crime. Circumstantial evidence pointed to a man who was an accomplice to the violent robbery.
Sasa umenisingizia tu sababu hata sielewi ni nini waliamua kuniwekelea. Ni vile mimi ni mgeni area hiyo, ama ni vile ni mnyonge, ama ni vile sina haki. Hakuna kitu nilishikwa nayo, mimi nakwambia, wala sikuhusikana na hiyo maneno hata moja. Wacha nikwambie ukweli. Kama nilikuwa nimefanya mimi ningesema nimefanya kwa sababu fulani, lakini kitu mimi sijafanya. Mimi sijui hata ni kwa nini. Na mimi naona nisijui kama ni chuki zao ama ni vipi. Ama kuna mtu alikuwa na machungu na mimi ndio akatoa ground hiyo anifunge ama ni vipi? Sababu mimi sielewi mpaka sasa hivi.
But Kololo might be a lucky man if a court in London grants him his prayers. Kololo wants the court to compel the British police to make available evidence it collected from the scene of the murder, which the Kenyan court relied on to have him jailed. Scotland Yard detectives collected evidence from the scene of the murder, including DNA samples, which they have not made public, years later after Babito's arrest and conviction.
Damu yangu walitoa, hii ni shindano walinipiga hapa. Wakatoa damu yangu karibu nusu chupa na wakaenda nao, wakaenda wakapima, wakasema hahusikani naye. Sasa mimi nashangaa mpaka sasa hivi. Sijui mahakama ya hapa itaamua namna gani bwana. Mimi naomba Mungu, naachia Mungu tu peke yake.
An international justice organization has managed to prove that the only evidence the court relied on to convict Ali Babito Kololo was the shoe and the footprint impression left on the beach.
Mimi nilikuwa peke yangu.
Au mawatchman hawakushikwa?
Hakuna mtu ameshikwa hata moja. Hakuna mtu ameshikwa hata moja.
Manager hakushikwa?
Manager hakushikwa, wale walikuwa kazi hakuna mtu ameshikwa. Wale sema tu mtu ndio yeye basi, na hakuna uhakika ambaye. Na kama muuliza tu mchunguzi wa kesi nilimuuliza wakati kwa nauliza maswali ambaye kama sheria ya Kenya mimi najua kama mtu ni kuchunguzwa kweli, naenda kwa jirani yake, mzee wa mtaa mpaka assistant chief.
Back in London, police officers involved in the investigation might be censored for giving evidence in a matter that led to a capital offense outside the United Kingdom's jurisdiction. If this happens, Kololo might rely on the court's findings in London to strengthen his appeal back at home. In an interview months later, Judith said she had forgiven her kidnappers. She was now spending time with her family.
I think of them as being despicable criminals that earned money in a very sort of parasitical way off other people. People have asked me that, you know, what do you think about Somali people? Well, Somali people are probably wonderful people. It's not Somali people that took me. It was a bunch of criminals that took me. And I despise them, and I would love them to be brought to justice.
Judith is trying to put behind her ordeal in the hands of people she had put up with for close to 1 year. For Ali Babito Kololo, his arrest and jailing will go down as a crime that saw a country going to war with a terror organization with a deadly outcome. Ali Babito Kololo has appealed against his sentence, but for now, he will be spending his life in jail until local courts here determine his sensitive appeal. The sandal that placed Ali Babitu Kololo at the scene of murder and kidnapping could have been worn by anyone. There was no DNA evidence linking him to the incident, let alone any witness.
Babiito is likely to walk to freedom if he can prove to the court that he had nothing to do with the whole saga. Case Files, Not My Shoe, is still a case open. Dennis Onsarigo for Case Files.